Taarifa ya upandaji miti. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, shamba la miti Iyondo Mswima ni miongoni mwa mashamba 24 yanayosimamiwa na serikali chini ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Shamba hili lina jumla ya hekta 5418 ikijumuisha safu 4, Iyondo Mswima, Itale, Yeva Balendo na Kiosa. Shughuli kubwa katika mradi huu wa hifadhi ya msitu ni uhifadhi wa misitu ya asili, upandaji wa miti katika maeneo ya wazi na uhifadhi wa vyanzo vya maji. Lengo la kuanzisha kwa mradi wa shamba la miti Iyondo Mswima. Lengo la kuanzisha kwa mradi huu ni kurejesha uoto uliotoweka kwa muda mrefu katika maeneo yaliyohifadhiwa kutokana na shughuli za kibinadamu kama vile kilimo na kulisha mifugo. Kutekeleza mpango wa serikali wa upandaji miti ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kutekeleza mpango wa serikali wa kukuza uchumi wa viwanda kwa malighafi zitokanazo na mazao ya misitu kwa kuzingatia uhifadhi endelevu wa rasilimali za misitu, na mwisho ni uhifadhi wa vyanzo vya maji. Manufaa ya shamba la miti Iyondo Mswima kwa jamii. Wastani wa wanakijiji 600 hupata elimu ya uhifadhi wa misitu na madhara ya mioto ya misituni kwa kila mwaka. 2. Jumla ya miche 50,000 hutolewa bure kwa wananchi na taasisi mbalimbali. 3. Wastani wa wanakijiji 400 hujipatia ajira kila mwaka kwa kazi mbalimbali za shamba. Upandaji miti kwa mwaka huu 2023-2024. Kwa mwaka huu 2023-2024, jumla ya miti 150,000 itapandwa kwenye eneo la hekta 100 katika safu za shamba hili. Aina ya miti itakayopandwa ni misindano, mikalatusi pamoja na mwiluti. Ugawaji wa miche kwa wananchi. Kwa mwaka huu 2023-2024, jumla ya miche 50,000 itagawiwa kwa watu binafsi, vikundi vya upandaji miti, taasisi mbalimbali zikiwemo shule, makanisa na mashirika yasiyo ya kiserikali. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa heshima kubwa nakukaribisha kuzindua zoezi hili la upandaji miti na pia kuongoza zoezi la ugawaji miche kwa jamii, ikiwa ni kuunga mkono juhudi za wananchi wa maeneo haya katika swala zima la uhifadhi wa misitu.
Kazi yetu kubwa hapa ni mbili. La kwanza ni kupanda miti, la pili ni kugawa miche ya miti. Hayo ndo mambo makubwa yameweza kutukutanisha hapa. Lakini pia katika kupanda hiyo miti na katika kuzindua, leo ni uzinduzi rasmi, kwa sababu hili zoezi litakuwa endelevu, lakini leo tunazindua hapa kwa upande wa shamba la miti la Iyondo Mswima, lakini zoezi hili pia litaendelea kwa maana sasa ya halmashauri yetu ya wilaya ya Ileje, ambapo lengo la mkoa ni kupanda miti milioni 10 na sisi kama wilaya tumepewa lengo la kupanda miti milioni 2. Na katika miti hiyo ambayo itapandwa na halmashauri ni pamoja na miche 50,000 ambayo itagaiwa kutoka TFS kuelekea kwenye wilaya, kwa maana ya maeneo ya wilaya yataweza kupata fursa ya kuweza kupanda hiyo miti. Lakini pia kwa upande wa TFS na wao lengo lao ni kupanda miche 150,000, na leo tutaanza na miche 10,000 kwa maana ya eneo hili la Kiosa kwenye shamba hili la maeneo yote ya shamba la miti ambayo yanasimamiwa na shamba la miti la Iyondo Mswima. Kwa maana hiyo sisi kama wananchi ambao tutapata fursa ya kuweza kugaiwa miche, tunapewa kama kaya, lakini pia tutapewa kama taasisi, zikiwemo taasisi zetu za elimu kwa maana ya mashule, lakini pia taasisi zetu za kidini na taasisi zote ambazo tunadhani zinafaa kwenda kupanda miti, wote tutakuwa tuko kwenye huo mgao. Sasa tunapopewa hii miche kwa ajili ya kwenda kupanda miti, hatuyafanyi haya tu kwa sababu ya kujifurahisha. Nia na madhumuni ya serikali ni kuendelea kuhakikisha kwamba tunahifadhi misitu. Kwa hiyo serikali inaendeleza sera yake ya kuhakikisha kwamba tunapanda miti, lakini pia tunahifadhi misitu. Katika kuhifadhi misitu ni pamoja na kuhakikisha kwamba maeneo ambayo hayana miti yameshaharibiwa, basi tuweze kuyapanda. Ndio maana leo tupo hapa, tutagawana miti, lakini vile vile tutapata fursa ya kuweza kupanda miti. Lakini wote tunafahamu mabadiliko ya hali ya tabia ya nchi, na yenyewe yanatokana na kutokuwepo na utunzaji wa miti. Lakini vile vile tunafahamu pia kwenye wilaya yetu ya Ileje Maji ambayo tunatumia kwa asilimia kubwa tunategemea vyanzo vya maji, na ustawi wa vyanzo vya maji, uwepo wa vyanzo vya maji ni pamoja na uwepo wa misitu, uwepo wa miti. Kwa hiyo niwaombe sana wale ambao watapata fursa ya kugaiwa miche ya miti, ikiwemo taasisi pamoja na kaya ama watu binafsi, tuhakikishe kwamba miti hii tunaendelea kuitunza. Na mimi kwa upande wa Ngulilo Ndapwa sina mashaka na nyinyi, kwa sababu tayari kuna watu ambao wananufaika na zoezi hili la upandaji miti. Upatikanaji wa ajira unapatikana kulingana na upandaji miti, lakini vile vile tunainua uchumi wetu, tunainua kipato chetu pale ambapo miti yetu inapokuwa tayari imefika katika hatua ya kuvunwa. Kwa maana hiyo tunapokuwa tumevuna tukauza, kipato kinakuwa kinaongezeka. Kwa hiyo si tu katika kuhifadhi misitu kwa maana ya kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi, na si tu kupanda kwa maana ya sera ya nchi hii katika kuhakikisha kwamba tunapanda miti na tunahifadhi, lakini si tu katika kutegemea upatikanaji wa maji kwa maana ya kutunza vyanzo vya maji, lakini pia sisi kama wananchi inatusaidia kuongeza kipato chetu, inatusaidia kuinua uchumi wetu tuliokuwa nayo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuendeleza haya kutokana na faida mbalimbali ambazo tunazipata kupitia hizi sera za nchi yetu, hususani katika swala zima la upandaji miti, lakini vile vile utunzaji wa misitu tuliyokuwa nayo. Lakini niendelee kukemea si tu katika eneo hili la Kilosa, maeneo yote ya hifadhi katika wilaya yetu ya Ileje. Niwaombe sana wananchi, tuache tabia ya kuingia kwenye hifadhi za misitu na kufanya shughuli za kibinadamu, ikiwemo uchungaji wa mifugo, ikiwemo masuala ya kilimo, lakini pia ukataji miti ovyo kwa ajili ya kuni, kwa ajili ya mkaa. Naendelea kukemea na nataka niwaambie serikali iko kazini, kwa sababu haya tunayoyafanya ni kwa mujibu wa sheria, na sheria zetu za misitu hazimpi mtu ruhusa ya kuingia kwenye hifadhi ya misitu. Ina maana akiingia kwenye hifadhi ya misitu kuna kosa kubwa ambalo analifanya. Sasa unapokuwa umefanya kosa ambalo lipo kwa mujibu wa sheria, sheria ambayo imetungwa, imepitishwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kitakachofuata hapo, manake sheria hiyo hiyo sasa itachukua nafasi yake. Kwa hiyo wenzetu hawa ambao wamepewa dhamana ya kutunza na kulinda misitu kwa maana ya TFS wako kazini katika kuhakikisha wanalinda misitu hii, lakini pia kuendelea kutii maelekezo ya serikali katika kuhakikisha kwamba misitu inaendelea kuhifadhika. Kwa hiyo niwaombe sana jamani, watakapowakuta huko sasa na wakauliza mmefuata nini, wakachukua hatua, tusije tukalaumiana. Ninawasihi sana wananchi wa Ileje, hakikisheni kwamba tunaheshimu haya maeneo ya hifadhi ya misitu.
Mikaeli Kandete Kasanga, natokea kijiji cha Ndapwa. Nimefurahi sana ujio huu wa mkuu wa wilaya kutupa nafasi hii ili tupande miti, kwa sababu miti kwetu huku ina faida kubwa sana. Kwanza kutunza mazingira, alafu pia na kuleta hali ya hewa kwamba iwe nzuri, pia kutunza maji, uwepo wa maji ili tupate maji muda wote. Pamoja na hayo, tunajipatia kipato kwa ajili ya kupasua mbao, alafu natusaidia kusomesha wanafunzi na mambo mengine na ujenzi wa nyumba mbalimbali. Basi tunashukuru sana na tutahakikisha kwamba hii miti tutaitunza paka itupatie manufaa.
Kwa kweli hili zoezi tumelipokea kwa furaha na tunamhakikishia mkuu wa wilaya kwamba tutatunza ili na sisi tutunze baadaye.